Will have improved.
Tume ya kupambana na ufisadi nchini EACC imewasilisha kesi mahakamani kutoa mali ya thamani ya shilingi bilioni 1.9 kutoka kwa aliyekuwa gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu. Tume hiyo inasema kuwa Waititu alimiliki mali hiyo kati ya mwaka 2015 na mwaka 2020 alipokuwa mbunge na gavana, mali ambayo haishabihiani na mapato yake katika kipindi hicho. Duncan Khaemba anatupa ripoti hiyo.
Wamekuuliza nini?
Taabu, masaibu na matatizo yanayomkumba aliyekuwa gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu yanazidi kuongezeka kila uchao, huku Waititu anapoendelea kupambana na kesi zinazomkabili za ufisadi mahakamani. Tume ya kupambana na ufisadi nchini EACC imetua tena mahakamani kwa kishindo baada ya kuwasilisha ombi iruhusiwe kutoa mali ya thamani ya shilingi bilioni 1.9 inayosemekana alipata kupitia njia ya ulaghai. Kulingana na tume hiyo, ilipokea ripoti kwamba gavana huyo wa zamani aliyetimuliwa afisini na bunge la Senate alimiliki mali ambayo haiwiani na mapato yake alipohudumu katika afisi za umma kati ya mwaka 2015 na 2020. Ripoti hiyo ikionyesha kwamba alitumia vibaya mamlaka ya afisi hizo kwa kujihusisha na mikakati ya ulaghai. EACC inasema kwamba Waititu alifuja pesa za umma kupitia njia za ukorofi na kandarasi zisizo halali na kuhakikisha zabuni za biashara zinakabidhiwa kampuni alizokuwa na uhusiano nazo kutoa huduma kwa serikali ya kaunti ya Kiambu. Tume hiyo inaonyesha kwamba kati ya kima hicho cha bilioni 1.9, Waititu alitia kibindoni shilingi milioni 928 na mkewe milioni 282. Kampuni ya Saika 2 Estate ikipokea milioni 906, Bienveve Delta Hotel nayo ikapata milioni 56 na pia Beans Management ikipata milioni 62. EACC inaongeza kwamba gavana huyo wa zamani pia alinunua magari matano ya kifahari, akamiliki vipande 15 vya ardhi na majumba matatu ya ghorofa katikati mwa jiji la Nairobi kama njia mojawapo za kuficha ushahidi wa ubadhirifu huo. Pia anashutumiwa kufanya biashara moja kwa moja na kaunti ya Kiambu kupitia kampuni zilizosajiliwa kwa majina ya mkewe na binti yao za Suwanga Limited, Connex Logistics Africa na Mobida Management Services. Waititu alikuwa mbunge wa Kabete kuanzia mwaka 2015 hadi 2017 na kuchaguliwa gavana wa pili wa Kiambu mwaka huo kabla ya kutupwa nje na bunge la Senate mwaka 2020. Duncan Khaemba, KTN News.
Mahakama ya wafanyakazi imebatilisha uteuzi wa wanachama wanne ambao waliteuliwa kwenye bodi ya halmashauri ya usambazaji vifaa vya matibabu nchini KEMSA. Jaji Maureen Onyango alitoa uamuzi kuwa waziri wa afya Mutahi Kagwe hakufuata njia inayofaa katika kuwateua Lawrence Wahome, Robert Nyarango, Terry Kiunge na Linton Nyaga Kinyua kwenye bodi hiyo. Wanachama hao waliteuliwa Aprili mwaka 2021 baada ya bodi iliyokuwepo kubanduliwa. Halmashauri hiyo ilidaiwa kutumia visivyo mabilioni ya pesa zilizotengwa kukabiliana na janga la COVID-19. Muungano wa Azimio la Umoja One Kenya umeahidi kuangazia masuala ya ardhi na maskwota katika kaunti ya Trans Nzoia pamoja